Ni learning to wait upon God. Our topic today is learning to wait upon God. Kwa Kiswahili nasema kujifundisha kumngojea Bwana. Amen. Kufundisha ama kujifundisha kuweza kumngojea Bwana. Vile tunajua wakati huu katika maisha ya dunia hii, watu wengi hawataki kusubiri, watu wengi hawataki kungojea, watu wengi hawataki kungoja ama kusikia sauti ya Mungu. Wanataka waenende katika akili zao, wanataka waenende kulingana na vile wao wenyewe wanavyotaka. Kwa hivyo watu wengi hawataki kungojea katika maisha ya ulimwengu huu, wanataka mambo yanayoenda haraka haraka. Na hii mambo ya haraka haraka, kuna msemo ambao unasema haraka haraka haina baraka. Kwa hivyo watu wengi hawataki kusubiri, hawataki kungojea, maana wanaona wakingojea pengine wamecheleweshwa, pengine wanaona wakingojea hawataweza kufikia katika ile hatima ama kile chochote walichokuwa wanachokihitaji. Kwa hivyo leo tunazungumzia kujifundisha kungojea Bwana ama learning to wait upon God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Isaya 40, pale ndio itakuwa main topic yetu ya siku ya leo. Kitabu cha Isaya 40 mstari wa kuanzia 28, hapo ndio tutasoma Isaya 40 kuanzia mstari wa 28 tukiteremkia pale chini. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha nianze kuanzia mstari wa 26. Inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina na kwa ukuu wa uwezo wake. Na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwepo mahali pake. Mbona unasema, he Yakobo? Mbona unanena, he Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wangojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naongea na mtu asubuhi ya leo ambaye ananena katika moyo wake, anaona njia yake ni kama imefichwa. Inaweza kuwa umeomba sana, kuna kitu umetarajia, ukatafuta tafuta ni vile unaweza kupata kile ambacho ulikuwa unakiomba, ukafikia wakati wa kutaka ku give up, ama moyo wako ukafikia kiwango cha kuzimia, kwa sababu unaona ni kama njia yako sasa imefichika, haiwezi kuonekana tena. Naongea na mtu asubuhi ya leo ambaye anasema njia yake imefichika. Naongea na mtu ambaye anasema ni kama anaona Mungu amwangalii mambo yake, lakini Biblia inasema ikauliza swali katika yule mtu ambaye anapitia hali kama hii asubuhi ya leo, ambaye umeomba, umeomba, Lakini unaona ni kama hujapata ile jibu, unaona mambo yako bado. Biblia inasema, ama swali ni je, hukujua ama hukusikia? Yeye huyo Mungu wa milele, Bwana aliyeumba miisho ya dunia, yeye huwa hazimii na wala hachoki, na akili zake hakuna mtu anaweza kuzichunguza. Na pale chini tukaambiwa yeye huyo Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi huwapa nguvu wale ambao wanazimia. Haleluya!
Amen.
Inaweza kuwa uko mahali hapa na pengine uko katika hali ya kuzimia kwa sababu ya yale mambo unayoyapitia asubuhi ya leo. Uko mahali hapa na pengine katika hali ulizo nazo unaona mambo yako hayaendi vizuri, lakini Biblia inatuambia kunaye Mungu ambaye huwapa nguvu wale wanaozimia, anawaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ambaye hana uwezo kabisa, na hii ni ahadi and assurance, yeye huwa anawapatia uwezo. Biblia inasema vijana watazimia na kuchoka, na wengi sana wamezimia na wamechoka katika maisha, wamechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanaume vijana nao wataanguka, na wengi wameanguka kwa sababu ya yale mambo wameyapitia, wakaona sasa hawana tumaini lingine, wakaona hawana kimbilio mahali pengine, wakaona sasa haiwezekani katika maisha, wakaona maisha sasa ni kama yamefika mwisho, na wengi wameanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia wale ambao wanamngojea Mungu, wale wanaomngojea huyo Bwana, wale ambao wameweka tumaini lao katika huyo Mungu, wale ambao wanamwangalia ni Mungu tu peke yake, He is the main source of my help. Biblia iko na assurance pale, imetuambia kuwa yeye atawapatia nguvu mpya watu ambao wanazimia. Bwana Yesu asifiwe. That is the assurance. Na hao watapanda juu kwa bawa kama tai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hawa ni wale ambao wanamngojea Bwana, wale ambao wameona mambo ya dunia hii, wamemwelekea Mungu, wameona nguvu zao zinatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Psalms 84 una mstari unaosema heri yule nguvu zake zinatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yani blessed is he whose strength comes from the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye amebarikiwa, ambaye nguvu zake zinatoka wapi? Kwa Bwana. Je, nguvu zako zinatoka kwa nani? Wakati ambapo uko karibu kuzimia katika moyo wako, wakati ambapo umefikia kiwango cha kuchoka kwa sababu ya yale mambo unayapitia, hapo kwa sababu umeomba lakini unaona ni kama havitimii. Je, nguvu zako zinatoka wapi? Unamsubiri Mungu? Unamngojea Mungu anene jambo, ama unaenenda kwa akili zako? Ndio sababu tunapoenenda katika akili zetu tunafikia kiwango cha kwamba tunaanza kuwa na regrets, tunaanza kuwaza, tunaanza kufikiria, mbona nilifanya hili, mbona nilifanya hivi? And I tell you, ukienenda katika nguvu zako, there are consequences. Bwana Yesu asifiwe sana. Because the principle of waiting is the idea of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposubiri kusikia sauti ya Mungu, tusichoke katika hali ya kusubiri. Let our situation not mislead us. Tunapoangalia mtu mmoja katika Biblia alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu alipitia katika mambo mengi, lakini nguvu zake ziliweza kutoka kwa Mungu. Ndio baadaye akakuja kufikia ile hatma ambayo Mungu alikuwa ameandaa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipitia katika majaribu, alipitia katika mateso. Kijana wa miaka kumi na 7 akapitia hali zilizo nzito, but tumaini lake halikutoka kwa Mungu. Alijua furaha yake ni kuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alijua nguvu zake zinatoka kwa Mungu, ndiposa yeye haku give up. He knew the dreams zenye alikuwa ameoteshwa, it will come to pass, na hakuweza kuweka kizuizi chochote kiweze kumzuia katika kufikia zile ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuenenda kwa akili zake, alimngojea Bwana, na katika hali ya kumngojea kwa Mungu aliweza kupewa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika hali zile alizopitishwa, akatupwa katika shimo, akauzwa katika nchi ya Misri, na mahali alipouzwa akafikia kiwango mahali alienda kuajiriwa, akapitia katika majaribu. Yule mwanamke wa Potifa anataka kulala na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yeye hakuenenda katika akili zake, aliweza kukimbia yale majaribu, ingawa alisingiziwa, lakini he did not give up. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliendelea na kusubiri, akamngojea huyu Mungu. Baadaye katika yale akatupwa katika gereza, na mahali pale bado akamngojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Blessed is he whose strength comes from the Lord. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sometimes when we are going through many difficult things, tunaenenda katika akili zetu, ndiposa tunaenenda katika kiwango cha kufanya maamuzi ambayo tumetumia akili zetu, but there are consequences katika yale maamuzi tunayoyafanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Utakapomngojea Mungu utabarikiwa, lakini utamngojea Mungu kivipi? Kwanza jua ya kwamba uko na kiu. Amen.
Amen.
Uko na hitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu anasema, God is saying, if you are strong in yourself, I cannot use you. Amen.
Amina.
Anasema ya kwamba ukiwa na nguvu zako, unataka kutegemea nguvu zako, basi siwezi kukutumia. Tena anasema, if you can do it yourself, you do not need me. Haleluya. Kama unaweza kufanya kwa nguvu zako, basi unihitaji. Mungu anatuuliza asubuhi ya leo, na kabla hatujapewa hizi nguvu, jua ya kwamba unahitaji. You are in need. Acknowledge you are in need. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jua ya kuwa kwanza uko na hitaji, una kiu ya kutaka kufanyiwa kile ambacho unachokihitaji. Katika kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 6 inasemaje? Zaburi 34 mstari wa 6. Kama umepata nisomee pale.
Psalm chapter 34,
Yeah, 34 verse 6.
6. Nitasoma. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote.
Akamwokoa na taabu zake Wewe jua kwanza, wewe ni maskini na una uhitaji.
zote. Ndio.
Haleluya. Utakapogundua ya kwamba wewe ni maskini, una uhitaji, utaliitia hili jina la Bwana, naye ataweza kusikia na kuokoa katika taabu zako zote. Acknowledge that you are in a need. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
And when you acknowledge your need, there is a promise for all who do this. Katika kitabu cha Isaiah 41:17. Isaiah 41:17. Katika hali hiyo ya kuacknowledge ya kuwa wewe unahitaji ama wewe ni maskini unahitaji, basi there are promises there katika Isaiah 41:17 to 20.
Isaiah 41
17.
To 20.
Ndio.
Inasema, maskini wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana Nitawasikia. Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji.
Ndio.
19. Nitapanda katika jangwa mwerezi, mshita mahadasi na mbono.
Ndio.
Nitaita katika nyika mberoshi, mtidari na mteshwari pamoja, ili waone na kujua, Wakafurahikie, wakafikirie, sorry, ili waone na kujua, wakafikirie na kufahamu pamoja ya kwamba mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sijamaliza.
Ehe, tuendelee.
Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeumba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
When you acknowledge, ukishagundua wewe ya kwamba wewe ni maskini na muhitaji. Yaani wewe tegemeo lako, yaani unahitaji. You need somebody to intervene in your situation. Unahitaji mtu, unahitaji Mungu aingilie katika hali zile ulizo nazo, katika hitaji uliyo nayo. Gundua ya kwamba wewe uko na hitaji. And the promises ama ahadi ambazo ziko mahali pale ambazo tumesomewa saa hii zitaweza kufikia mahali ulipo. Imesema maskini na wahitaji wanatafuta maji. Wewe unaweza kuwa uko mahali hapa na unahitaji maji, uko na kiu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Huyo ni mtu ambaye hako na kiu cha kitu fulani. Huyo ni mtu ambaye hako na hitaji ya kitu fulani. Maana wakati tukiwa na kiu tunakunywa maji na tunakuwa tuko sawa. Kwa hivyo unaweza kuwa huna kiu ya maji, lakini uko na kiu ya mambo mengine.
Ndio.
Amen, amen.
Amina.
Basi Mungu anasema, mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Hiyo ni promise, hiyo ni ahadi ya mtu ambaye ako na kiu asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema nitafunua vijito vya maji juu ya milima na chemichemi katikati ya bonde, nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji. Haleluya!
Amen.
Huyo ni mtu ambaye hali yake ni nzito, maisha yake yamekuwa kama jangwa. Haleluya!
Amen.
Bwana anasema nitageuza ile jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Huyo ni Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Mungu ambaye umemfanya kimbilio. Huyo ni Mungu ambaye umemngojea ili aweze kufanya katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Biblia imesema nitapanda katika jangwa mwerezi, mshita, mwadasi na mbono. Nitatia katika nyika boroshi, mtidari na mtashuri pamoja, ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja ya kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo. Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
These are the promises. Hizi ni ahadi za mtu ambaye hakuna kiu. Hii ni ahadi ya mtu ambaye amemngoja Bwana. Imagine atamimina maji katika jangwa, maji itatokea. Huyu Mungu yuko pamoja nasi asubuhi ya leo. Haleluya.
Amen.
Huyu Mungu anaona ile situation ambayo unaipitia asubuhi ya leo. Anaona katika hali ya maisha yako umetembea katika jangwa.
Kuwa hiyo jangwa anaenda kuiweka maji asubuhi ya leo.
Amen.
Sijui ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo, sijui ni nini ambacho unakipitia. Umeomba kwa siku nyingi, unaona hakuna kitu kinafanyika katika maisha yako. Huyo Mungu hajabadilika, yuko pamoja nasi. Amesema hatatuacha, hatatuacha kamwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ni nini ambacho umekiomba kwa siku nyingi? Ni nini ambacho kimekufanya ukawa ni kama umesahau? Asubuhi ya leo tutembee katika uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumwamini Mungu ya kuwa anaweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tungojee Mungu katika hali ya kutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tungojee Mungu katika hali ya kutulia. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 62, soma katika kitabu cha Zaburi 62 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 62 mstari wa kwanza inasema, nafsi yangu inamngojea Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu kutoka kwake.
Ndio.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana.
Amen.
Amina.
Biblia inasema nafsi yangu yamngoja peke yake kwa kimya. Kwa hivyo tumngoje Bwana kwa kimya. Haleluya.
Amina.
Maana wokovu wake unatoka wapi?
Kwa Bwana.
Unatoka, maana wokovu wako unatoka kwa Bwana. Huyo ni mtu ambaye anamngojea Bwana kwa kimya.
Ndio.
Maana Bwana ataenda kufanya jambo jipya katika maisha yake asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumwamini ya kuwa anaweza kutenda. Tuamini ya kuwa yeye ndiye kila kitu katika maisha yetu. Haijalishi umengoja kwa muda gani, haijalishi umetembea katika jambo kwa muda gani, lakini Mungu Bwana mabwana aliyeumba mbingu na nchi anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Tujue ya kwamba tunapotii na tunaposikia sauti yake na tunapongojea katika yale atakaotenda katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo tutangojea huyu Mungu katika hali ya kumtii yeye, kusikiza sauti yake na kutazama matendo yake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni nini ambacho umekingojea kwa muda mrefu, sijui ni nini ambacho umeomba kwa siku nyingi, lakini bado hujafikia. Pengine nafsi yako iko na kiu, huyo Mungu anaenda kumimina maji katika jangwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni nini ambacho unakipitia? Huyo Mungu hajabadilika, ni yule yule jana, leo na hata milele. Amen.
Amina.
There's a song which says, "You raise me up, you raise me up, so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be." Hallelujah.
Amina.
I am strong when I am on your shoulders. Bwana Yesu asifiwe. Niko na nguvu. Biblia inasema katika Zaburi 91, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Amen. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu, Mungu wangu ninayemtumaini. Na kama ninayemtumaini, basi ataniokoa na mitego ya wawindaji, na hata katika tauni iharibuyo, na kwa manyoya yake atanifunika, na chini ya bawa zake nitapata kimbilio. Maana uaminifu wake ni ngao na kigao. Kwa hivyo sitaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni iharibuyo hadhuri. Ijapo watu elfu wataanguka ubavuni pangu, na 10,000 mkono wangu wa kuume, hata hivyo hawatanikaribia mimi.
Amina.
Ila kwa macho yangu nitatazama tu na kuyaona malipo ya wasio haki. Na kwa kuwa nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu, nitamuita naye ataitika. Atakuwa pamoja nami hata katika taabu, na kwa siku nyingi huyo Ananishibisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni mtu ambaye anakaa mahali pasiri pake paliye aliye juu. Amen.
Amina.
Anayemngojea Mungu. Haleluya.
Amina.
Sometimes we make mistakes tunaponenda katika akili zetu. Swali ni je, wewe ambao umeoa mahali hapa na wewe ambao umeolewa, kabla hujaoa yule mke ama kabla hujaolewa na yule, je, did you wait upon the Lord? Haleluya.
Amina.
Ulimngojea Bwana ukasikia sauti yake, ama ulienenda kwa akili zako? Ndio sababu wengine saa hii katika hali ya kujiingiza kwa akili zako, you found ulienenda kwa akili zako, you did not get the right partner. Ndio sababu mtasumbuana, mtapigana pale kwa nyumba makarate, kwa sababu haukufanya ukamngojea Bwana. Haleluya, amen.
Amina. Amen.
Watu wengi hawataki kumngoja Bwana, hata vijana hawataki kungoja wakati wa Bwana.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Wanaenenda kwa akili zao na msukumo wa mwili, hawataki kuongozwa na Roho katika kufanya maamuzi. Haleluya.
Amina.
But I tell you, everything you make according to your mind, it has its own consequences. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
You will pay a price of what you have done. Chochote unachokipitia saa hii, wengine wanapitia kwa sababu walienenda kwa akili zao. Ndio sababu saa hii wanapitia hali zilizo ngumu. Hawakumhusisha Mungu, hawakungojea wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawakungoja. Saa hii watu wamejitoa. Mtoto mdogo anajua to do sex when ako mdogo sana. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ana msukumo. Niliona mwingine anasema anahalalisha watoto sasa wanaanza kufanya ngono vile wanavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Where are we heading to in this world? Because watu hawataki kungojea, wanataka vitu vya haraka haraka, but vitu vya haraka haraka viko na consequences zake, and you will pay every price. Haleluya.
Amen.
You will pay every price kwa sababu ya kutokungoja kwako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
So it is good to acknowledge your need. Acknowledge that wewe ni muhitaji na uwe na subira. Mngojee Mungu kwa kimya ambaye ni wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mngojee kwa kimya yeye aliye mwamba wako na ngome yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale chini ukisoma hiyo Zaburi 62 mstari wa 6 ama 5, nafsi yangu mngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu kutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Haleluya.
Amen.
Inamaanisha utatikisika. Amen. Utatikisika tu, lakini utatikisika sana kwa sababu unaye ambaye ni mwamba wako na wokovu wako na ngome yako katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sijui ni nini ambacho uko na kiu nacho kwa muda mrefu umeomba. Ni nini ambacho umeomba ambacho unaona hakijatimia? Haleluya. Ni nini ambacho kinakupatia kiu asubuhi ya leo? Basi mngoje Bwana kwa kimya, naye ataweza kukutenda mema katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mimi naongea Bwana ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi, maana kuna mabwana wengi. Haleluya.
Amina.
Wengine wanaita mabwana zao ama waume zao bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, tegemeo lako liko kwa huyo mume wako? Huyo ndiye Bwana. Amen. Wengine wanaita waganga kwa Bwana. Je, tegemeo lako liko kwa nani? Mimi naongea Muumba wa mbingu na nchi, aliyeumba mbingu na nchi, ambayo vitu vyote tunavyoviona na tusivyoviona ni kwa uwezo wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo tegemeo lako liko wapi? Amen.
Amina.
Na chochote ambacho kinaweza kutufanya tusingojee ni msukumo tu wa tamaa. Haleluya.
Amen.
Msukumo wa tamaa tu, tamaa, but the consequences baadaye inakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapokuja kanisani mahali hapa, watu wengi sana wanakuja kwa sababu wanataka vitu za Mungu. Amen. Si kwa sababu wanamtaka huyo Mungu, wanataka vitu za Mungu, na wakishapata zile vitu, kwa sababu ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Je, uko hapa wataka vitu za Mungu ama umekuja hapa kwa sababu ya Mungu? Na ukija hapa kwa sababu ya Mungu utajitoa hata katika huduma. Amen.
Amina.
Utafurahia huduma ikikua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utatumia vitu zako katika kufanya huduma kanisani, na kwa sababu vitu vyako vimetumika hapa, utakaa hapa, maana kuna vitu vyako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Utakaa hapa kwa sababu kuna vitu umechangia katika ile huduma. Wewe ni mtoto wa hapa, umekita mizizi hapa kwa sababu unajua nilichangia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ulinunua spika kama hii, hata ukiwa pale unaona nikifanya kazi ya Mungu. Kama ulinunua bati, kama sasa hivi tunaendelea na kujenga choo pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kama uko hapa kwa sababu ya Mungu, utajitoa katika mali yako, utajitoa katika kutumikia Mungu, naye Mungu atakushangaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Nakwambia atamimina maji katika jangwa, mahali hakuna maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Atamimina, and this is a promise. If you wait upon the Lord, he will bless you. Nakwambia hakuna kitu kilicho kigumu kwake. Yeye anaweza kutenda chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeye anaweza kuinua mtu ambaye amedharauliwa akaanza kupigiwa saluti.
Yes.
He is God who is able. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anainua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumetangulia kusoma katika kitabu cha Zaburi 40. Wangojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Imagine watapaa juu kama tai, watakimbia lakini hawatazimia, watatembea kwa miguu lakini hawatachoka, kwa sababu wamefanya tumaini lao kuwa ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo Mungu hajabadilika, yuko pamoja nasi asubuhi ya leo, yuko mahali hapa. Sijui ni nini ambayo iko jangwa katika maisha yako, ni nini ambacho kimefunga njia zako, unaona njia zako zimefungika, unalia mchana na usiku, unaona mambo yako hayaendi. Huyo Mungu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili neno ulipokee, ukilipokea basi litafakari, wacha liwe lako asubuhi ya leo, na huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi ataweza kukubariki na ataweza kukuinua katika jina la Yesu. Mungu atubariki na bariki neno lake.
Amen. Amen. Amen.